Kuzishinda ndoto za wanyama. Nisomee kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13.
Amen.
Marko mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13.
Nitasoma Marko Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 13 kwa jina la Yesu.
Amen.
Mara Roho akamtoa aende nyikani.
Roho akamtoa akaenda nyikani.
Akawako huko jangwani siku 40.
Akawepo huko jangwani siku ngapi?
40.
Endelea.
Hali akijaribiwa na shetani.
Akijaribiwa na nani?
Na shetani.
Endelea.
Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Amen.
Unaona, alipokuwa kule katika maombi Yesu alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu.
Amen.
Kwa nini wanyama wanatumika kichawi?
Amen.
Kwa sababu wanyama wamebeba tabia za wanadamu.
Amina.
Yaani kuna mtu ni mtu.
Amen.
Lakini ni chui.
Ndio.
Hivi unaelewa sawa sawa?
Amina.
Halo?
Amen.
Mwingine ni mtu, ni mtu kweli, lakini ni nyati.
Amen.
Akipata hasira anavunja masahani, anavunja kabati, anapasua pasua mbao zote.
Ndiyo. Ndio.
Huyo ni nyati.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Na kuna mtu ni mtu lakini ni mbwa.
Ndio.
Hao ni aibu. Ndio wale anaweza kalala na mtu hata kwenye migomba, hana shida yeye. Hata kwenye migomba yeye analala tu.
Amen. Amen.
Hana shida. Si mbwa. Mbona hapo umetulia sana?
Amen.
Umetulia kama umemwagiwa maji ya baridi.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Na kuna watu ni mtu lakini ni bundi.
Amina.
Ni bundi.
Bundi.
Hata akilala usingizi utajua huyu ni bundi.
Amen. Amen.
Halo?
Amina.
Na kuna watu lakini ni nyoka.
Amina.
Silaha ya nyoka ni ulimi.
Amen.
Nyoka hata akiwa peke yake atatoa ulimi tu.
Amen.
Kuna watu wengine anaweza kuwepo madhabahuni kama wewe lakini ni nyoka.
Amen.
Ukikaa kidogo ukakutupia neno la kukuvunja moyo, ni nyoka.
Amen.
Ni nyoka.
Amen.
Halo?
Amen.
Akikaa na wewe saa zote anawaza neno gani atakujeruhi.
Amen.
Uache maombi, uache kumtafuta Yesu, uache kumtolea, uache kumtumikia, uache wokovu.
Amen.
Ndo kazi ya nyoka.
Amen.
Na nyoka huwa haokoki, ila nyoka huwa anaharibu wengine.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Kwa nini wanyama wana nguvu kichawi? Kwa sababu moja kubwa.
Amen.
Siku aliyoumbwa mtu au mwanadamu, siku aliyoumbwa mtu ndo siku hiyo hiyo wanyama wakatamkwa kuwepo.
Amen.
Kwa hiyo wanyama na mtu walipatikana siku moja, siku ya sita.
Amina.
Siku ya
sita.
Yaani ng'ombe. Ng'ombe alipatikana siku ya sita.
Amen.
Mbuzi alipatikana siku ya sita.
Amina.
Na mtu alipatikana siku ya sita.
Amina.
Ndio maana Mnyama alikuwa anawakilisha mtu.
Amen. Amina.
Mtu alikuwa akitenda dhambi inabidi ateketeze sadaka ya ng'ombe.
Amina.
Na anapoteketeza maana yake yeye ameiteketeza ile dhambi na isiwepo kwenye maisha yake.
Amen.
Ndio maana yake.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Japokuwa leo sio somo lake.
Amen.
Lakini nataka nikupe maarifa.
Amina.
Sadaka ina uwezo wa kuteketeza dhambi.
Amina.
Sadaka ina uwezo wa kuteketeza magonjwa.
Amina.
Sadaka ina uwezo wa kuteketeza uchawi.
Amen.
Sadaka ina uwezo wa kuteketeza mikosi, balaa, laana.
Amina. Amen.
Hivi unaelewa sawa sawa?
Amina.
Ndio maana mtu yoyote uliyeokoka, mtu yeyote ambaye tayari umemwamini Yesu, ni lazima, sio ombi.
Amen. Amen. Amen.
Kama ukuwahi ni lazima utoe sadaka ya ukombozi.
Amen.
Umeona tofauti?
Amen.
Tunaokoka kwa imani, lakini matendo ni ya kwako.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Imani bila matendo imefanya nini? Imefanya nini?
Imekufa.
Kasome habari za Zakayo. Zakayo alitamani kumwona Yesu siku zote za maisha yake.
Amen.
Halo?
Amen.
Lakini lingine akasema kama nilidhulumu mtu namrudishia mara 4.
Amina.
Baadaye Yesu alisema nini? Alisema moja, wokovu umeingia katika nyumba ya Zakayo.
Amina.
Lakini jambo la pili, Zakayo amefanyika kuwa mwana wa Ibrahim.
Amen. Amen.
Hapo ndo utaelewa kwamba sadaka ya ukombozi ilikuwa iko pale pale.
Amen. Amen.
Yule mwanamke aliyekuwa ameonekana hafai katika jamii, alimwendea Yesu akatoa chupa ya mahramu ya thamani ya dinari 300.
Amen. Amen.
Dinari 300 ilikuwa ni kama shilingi 200 kwa nyakati zile.
Amen.
Shilingi 200 ilikuwa ni pesa nyingi sana.
Amen.
Yaani yule mwanamke alijikomboa kwa shilingi 200.
Amen.
Leo hii 200 unaweza kununua kitu. Sasa fikiria 200 miaka 2000 iliyopita ilikuwa ni gharama shilingi ngapi? Yaani shilingi 200 ya leo
Amen.
miaka 2000 ni sawa na shilingi ngapi leo? Ni sawa na milioni 200 ya leo. Wale wa zamani wanakumbuka shilingi moja uimalize.
Amen.
Shilingi uimalize.
moja
Utanunua maandazi, utanunua nini? Shilingi moja. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Nakumbuka babangu mzazi anasema wakati anaenda chuo yeye alipewa shilingi 30, yani alienda ni tajiri, shilingi 30. Yani ilikuwa shopping shopping na pocket money imebaki shilingi 30. Sasa miaka 2000 ule mwanamke alitoa shilingi 200.
Amen.
Hadi Yesu akamfutia dhambi zote.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kuna siri nyingi. Jifunze. Hata watu wa mazoezi wananyimwa kula nyama nyama sana.
Ndiyo.
Watu wa mazoezi, mazoezi tu ya kawaida, riadha, ananyimwa kula nyama sana.
Amen.
Hata mtu ambaye anataka kuwa kwenye maombi ya kufunga yenye nguvu.
Ndiyo.
Yaani ukianza maombi ya kufunga leo, labda nyama ulikula juzi.
Amen. Amen.
Na siku unafungua maombi, yako. Baada ya siku 3 ndo unaweza kula nyama.
Amina.
Yaani kuna watu amefunga maombi ya siku 3. Siku hiyo amefungua, ananiletea kilo 1 ya nyama.
Amen.
Ninaona mtu mmoja tu anayetaka kupona.
Amen.
Yaani wewe unafungua unaagiza na nyama. Ujue ile mizimu iko pale pale. Ilikuwa na hamu na nyama.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sikiliza habari za wana wa Israeli. Walipokuwa jangwani, walianza kulalamika. Sasa Mungu gani tumemfuata huku? Hakuna hata nyama. Hakuna nyama.
Nyama.
Kilichotokea, Yesu akawaambia ngojeni. Aliwashushia nyama mpaka nyama zikaanza kutoka kwenye pua.
Amen.
Afa akawaambia, kizazi hichi kilichotaka nyama hichi hakitavuka mpaka uovu wao uishe. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ndio maana wazee wa ukoo wanapenda nyama. Ukishamchinjia nyama ndo anakusikiliza.
Ndiyo.
Kama hujachinja nyama akusikiliza.
Ndiyo.
Ukisema wazee jamani mwachinjia mbuzi, ndo anakusikiliza.
Amen.
Ile ni mizimu. Sio wao, ni mizimu ndio inayotaka nyama.
Amina. Amen.
Ndio maana watu wengi wana mandoto ya wanyama, na yale mandoto yanawatesa kweli kweli.
Ndiyo. Amen.
Kuna watu unakuta anaota anafukuzwa na mang'ombe. Ng'ombe linamfukuza, huyo kaingia kwenye mto, huyo kapanda kwenye mlima, ling'ombe tu linamfukuza.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Na labda nikukumbushe hichi kitu. Kama unawe kujua, unafahamu kwamba ulizia ulizia hata kwenye familia, hata mama yako kama yuko hai muulize. Kama baba yako yuko hai muulize hata kwa maarifa.
Amen.
Muulize baba, mama, hivi mimi leo kunichinjia? Watakwambia, wewe mwanangu tulikuchinjiaga bibi, kwa bibi yako tukakuchinjia.
Amina.
Hesabu walivyovichinja vile. Halo?
Amina.
Alafu ujikomboe.
Amen.
Umwambie Yesu najitoa huko.
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Soma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24.
Amen.
Nisome pale.
Soma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20 kwa jina la Yesu. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa
Mnyama wa kufugwa
nacho kitambaacho,
na kila kinachotambaa
na wanyama wa mwitu
na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake.
kwa jinsi zake. Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Amen.
Endelea 25.
Bwana Yesu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake,
Na wanyama wa kufugwa kwa jinsi zake,
na kila kitu kitambaacho
na kila kitu kinachotambaa
juu ya nchi kwa jinsi yake.
kwa jinsi yake.
Bwana Yesu Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Amen.
Malizia 26.
Bwana Yesu Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Hey. Unaona, kwanza walitangulia wanyama alafu akaja mtu.
Amen.
Ndio maana mnyama anaweza kuwakilisha mtu.
Amen.
Ndio maana mganga wa kienyeji, mganga wa au wa jadi, tunasema mganga wa jadi, yeye anakuambia kabisa, leta kuku.
Ndiyo. Kienyeji. Amen. Amen.
Kwa nini wewe umemweleza una shida ya uzazi, lakini anakuambia leta kuku. Umemwambia una shida ya kiuchumi, anakuambia leta kuku au leta mbuzi.
Amen. Amen.
Maana yake ni nini? Maana yake kuna uhusiano wa maisha yako na ule mbuzi.
Kuna uhusiano wa maisha yako na yule kuku.
Amina.
Na wengine ndio maana anaambia unataka utajiri, leta kuku wanne.
Amen.
Anaanza kuchinja. Kumbe kuku wa kwanza anamchinja mamake. Kuku wa pili anamchinja mdogo wake. Kuku wa tatu anachinja mtoto wake. Kuku wa nne anamalizia na baba mzazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Anashangaa utajiri unashuka. Baadaye anaanza kuzika. Anaanza kuzika. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Uwe na mashaka sana na mtu anayezika ovyo ovyo.
Ndiyo.
Maana leo kafiwa na huyu, kafiwa. Kuna mtu kachinja kwa ajili ya ndugu zake.
Amen. Amen. Amina.
Halo?
Amina.
Mtu sio mnyama.
Amen.
Kwamba huyu kafa, mwingine tena anakufa, mwingine tena anakufa kwenye ukoo huo huo. Haiwezekani.
Amen.
Wewe ni tofauti na wanyama.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ukitaka Yesu akutendee mema, lazima ushinde kafara ya wanyama.
Amen. Ndiyo, amen.
Sema lazima nishinde kafara ya wanyama.
Lazima nishinde kafara ya wanyama.
Sema tena, lazima nishinde kafara ya wanyama.
Lazima nishinde kafara ya wanyama.
Na leo tutaomba hapa.
Amina.
Chochote walichotoa kafara ya mnyama kwa ajili yako isikudhuru wewe, bali irudi kwao kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina.
Irudi kwao kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Halo?
Amina.
Hakuna mtu anaweza kulogwa au kulogeka pasipo sacrifice ya mnyama.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Unajua kwa nini mnyama ana nguvu?
Ndiyo.
Kwa sababu ana damu, na mwanadamu naye ana damu.
Amen. Amen.
Kwa damu ya mnyama inapomwagwa ni sawa na damu ya mtu.
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Tulichowazidi wanyama ni kitu hichi.
Kimoja.
Kitu kimoja.
Kimoja.
Wanyama tumewazidi roho.
Amen.
Mnyama hana roho, lakini mnyama ana nafsi na mwili kama wewe.
Amen.
Maana yake ni nini? Sasa naomba unisikilize. Maana yake ni nini?
Amen.
Mnyama anapochinjwa kwa jina lako, maana yake yule mnyama anaunganishwa nafsi yake na ya kwako, nafsi.
Amen. Amen.
Na ndoto sio roho, ndoto ni nafsi.
Amina.
Yaani hivyo unavyoona unapanda milima, unaogelea, ni nafsi, sio roho.
Amina.
Roho iko pale kitandani, ndio maana inaendelea kupumua.
Amen.
Nafsi ndio inayohangaika.
Amina.
Inapanda milima, inaogelea, unakimbizwa na wanyama.
Ndiyo. Amen. Amen.
Hiyo ni nafsi.
Ndiyo.
Halo.
Amina.
Na nafsi inaenda na viungo vya mwanadamu.
Amen.
Yaani nafsi ya mtu inaenda na viungo vya mwanadamu.
Amen.
Nywele ni nafsi ya mtu.
Amina.
Kucha ni nafsi ya mtu.
Amina.
Chochote kinachoota kwenye mwili wa mwanadamu kinawakilisha nafsi ya mtu.
Amen. Amen.
Ndio maana wengi kwenye irizi unakuta kuna kucha, kuna nywele.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Lakini ngoja nikupe siri nyingine. Wanyama wana kucha
Amen.
na wana nywele.
Amen.
Ndio maana agano la mwanadamu na mnyama linaunganishwa pamoja.
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Amina.
Injili ya kweli ni injili ya kimitume.
Amen.
Injili ambao walihubiri akina Petro.
Amina.
Walihubiri injili, watu wakachomwa mioyo.
Amen. Amen.
Watu ndo wakauliza, wakamwambia Petro, tufanyeje?
Ndio. Amina.
Yaani watu ndo wanauliza tufanyeje?
Amina.
Alafu Petro anawaambia tubuni.
Amina.
Na sio tubuni tu. Sio tubuni tu kwa sala ya toba, mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Tubuni mkabatizwe.
Amen.
Mwonaga wanahubiri hivyo watumishi.
Hapana.
Injili ni kitu kinachombadilisha mtu.
Amen.
Alikuwa mlevi, anaanza kuacha ulevi.
Ndio.
Ujue hapo ni injili.
Amen.
Halo?
Amina.
Injili maana yake ni nini? Unamhubiria mtu alikuwa anaabudu chini ya mti. Sio chini ya mti kwamba ni kanisa, yani alikuwa anaabudu chini ya mti, ndo alikuwa anaagua pale na kupeleka kuabudu mizimu ya kwao.
Amen. Amen.
Lakini baada ya kusikia injili anaacha kuabudu kwenye ule mti wa mizimu.
Ndio. Amen. Amina.
Injili ni nini? Injili ni kumhubiria mtu anabadilika.
Amina.
Alikuwa anatumikia majini, anaabudu majini, anaacha kuabudu majini, anatumikia malaika wa Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Ndio maana injili. Halo? Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Umemwona Yesu kwenye hii madhabahu?
Amen. Amina.
Tulia kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Lazima uwe ni mtu ambaye unaweza kuteka ufalme wa Yesu katika ulimwengu wa roho kupitia kushinda ndoto za wanyama. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Mbona hiyo sauti haitoki? Sema Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu katika maisha yangu. Ahadi zako ni kweli. Nguvu zako ni nyingi. Hata sasa Bwana Yesu unatenda kwa ajili ya matendo yako makuu. Leo hii ninapiga kila ndoto za wanyama katika ulimwengu wa roho zinazofuatilia katika maisha yangu. Ninazipiga sasa. Ninapiga sasa. Ninapiga sasa. Sikiliza, usipige hewa, piga kitu unachokotaga. Mimi kwa sababu ni kuhani na kuombea, naweza kutamka mnyama yote kwa sababu nakuombea. Amen. Lakini wewe hata kama zamani ulikuwa unaota mandoto ya wanyama fulani fulani, nataka uanze kuyapiga kwenye ulimwengu wa roho. Alafu Yesu atakufunulia na atakupa nguvu ya kushinda mandoto ya namna hiyo. Sema amen. Sema amen. Kama unaotaka manyoka, anza kuyapiga kwenye ulimwengu wa roho. Kama unaotaka mang'ombe, yapige kwenye ulimwengu wa roho. Kama mambwa, yateketeze, yapige kwenye ulimwengu wa roho. Anza kuyateketeza, anza kuteketeza. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yesu ni Mungu mwaminifu hai. Ninapiga, ninapiga, ninapiga kila ndoto za wanyama zinazotumwa kwenye maisha yake, ninavunja kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto za mbwa, ndoto za mafisi, ndoto za ng'ombe, ninateketeza wakati huu. Kwa jina la Yesu Kristo ninateketeza, ninateketeza hizo ndoto. Ziachie maisha yake, ziachie maisha yake, ziachie maisha yake. Ninateketeza wakati huu. Yesu ni Mungu mwaminifu aliye hai. Wewe ni moto lao, wewe ni moto lao, wewe ni moto lao. Hata kama unaota mandoto ya bundi, unaota mandoto ya paka, teketeza hao paka wa kichawi, teketeza, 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 teketeza. Endelea kuwasha moto, washa moto, washa moto. Endelea kuwasha moto, endelea kuwasha moto. Endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga, endelea Piga. Yesu ni moto lao, Yesu ni moto lao. Ni saa yako ya kipekee. Endelea kuomba wakati, endelea kuomba wakati. Yesu anakutendea, Yesu anakuinua wakati. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, kila ndoto za wanyama zinazofuatilia katika maisha yako, zinazofuatilia katika uchumi wako, zinazofuatilia kwa watoto wako, ninatamka hizo ndoto ziachie kuanzia sasa, teketeza kwa jina la Yesu. Wanyama wanaotumika kichawi, sema kabisa, wanyama wanaotumika kichawi leo hii wateketeze. Nasema wateketeze, nasema wateketeze wote waliotumwa, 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 waliowekwa kwenye nafsi yako, waliowekwa kwenye maisha yako, endelea kuwateketeza wakati. Yesu ni moto lao, Yesu ni moto lao, Yesu ni moto lao, Yesu ni moto lao, Yesu ni moto lao. Endelea kupiga, endelea kupiga, piga, piga, teketeza, teketeza, teketeza. Fisi wa kichawi wateketeze, fisi wa kichawi waliotumwa, majoka, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Hata mapanya, hata mamende, chochote kinachotumika, hata wadudu wanaotumika, wawe wanyama, wawe wadudu wanaotumika katika ulimwengu wa roho, ninatamka sasa kwa jina la Yesu Kristo, wateketeze, haribu kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Hata wewe unanitazama, unateswa na ndoto za wanyama, ninakuteketeza kwa jina la Yesu. Nateketeza hizo ndoto, ziachie kwenye nyumba yako, ziachie kwa watoto wako, ziachie katika uchumi wako. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, pokea sasa kufunguliwa kwako. Uwe huru sasa, uwe huru sasa, uwe huru sasa, uwe huru sasa, uwe huru sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninateketeza, ninateketeza, ninateketeza kila ndoto za watesi katika maisha yako, za wanyama katika maisha yako, ziachie kabisa, ziondoe kabisa, ziteketeze kabisa, haribu kabisa. Yesu ni moto lao, Yesu ni moto lao, unayetawala, unayemiliki, unaonekana. Yesu utende wakati, udhirike wakati. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninateketeza sasa, ninateketeza sasa, ninaachilia moto wakati. Yesu ni moto lao, Yesu ni moto lao. Ninateketeza kila ndoto za wanyama, ziteketee sasa, ziteketee sasa. Siafu wa kichawi, hata kama ni wadudu wanaotumika, hata kama ni wadudu, kemea, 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 kemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninateketeza kila ndoto za wanyama zinazotumika kwenye ndoto katika ulimwengu wa roho. Kataa ndoto chafu, nasema kataa ndoto chafu, kataa kila ndoto chafu, iondoe kwenye mwili wako, ondoa katika fikra zako, katika nafsi yako. Ninatamka sasa, uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu. Leo ufunguliwe katika eneo la ndoto. Yesu akufungue katika eneo la ndoto. Ninatamka ushindi katika ndoto zako, ndoto za kila namna. Kataa hata kama ni ndoto za kuota watu waliokufa. Kataa ndoto za kuota watu waliokufa, watu hata kama ni ndugu zako, kataa kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akukomboe katika eneo la ndoto. Katika maombi haya, Yesu akukomboe katika eneo la ndoto. Kataa kila ndoto mbaya, iondoe katika ndoto mbaya, iondoe ndoto mbaya, ndoto inayokutisha, ndoto ya kwenye mapori, ndoto kwenye milima, ndoto yote inayotumika katika ulimwengu wa roho. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, Yesu akutendee, Yesu akutendee, Yesu akutendee, Yesu akutendee. Achilia moto, achilia moto, achilia moto katika ulimwengu wa roho, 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 katika ulimwengu wa roho. Endelea kuomba wakati huu, endelea kuomba wakati huu, endelea kuomba wakati huu. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila ndoto mbaya teketeza, teketeza, teketeza. Ndoto za kichawi, nasema teketeza ndoto za kichawi, teketeza kila ndoto za wachawi zinazofuatilia katika maisha yako, zinazofuatilia katika uchumi wako, zinazofuatilia kwa watoto wako. Endelea kuomba wakati huu. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea, Yesu anakutendea. Ni wakati wako wa ushindi, ni wakati wako wa kibali, ni wakati wako wa ushindi, ni wakati wako wa kibali. Yesu anakutendea. Sema vunja kila ndoto, kila ndoto mbaya ziondoe katika maisha yako. Yesu akufungue leo katika ulimwengu wa roho, katika ndoto hizo, ndoto leo hii linatamka kwa jina la Yesu Kristo, ufunguke sasa, uwe huru sasa. Yesu akufungue, Yesu akufungue, Yesu akutoe katika kila nira, katika kila falme. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.